Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Wabunge wa taifa ama bunge la taifa linatarajiwa kuidhinisha wabunge waliopendekezwa kuchukua nyadhifa za uongozi katika kamati mbalimbali za bunge wakati wa kikao maalum cha hapo kesho. Hayo yamejiri baada ya kamati ya uteuzi kuidhinisha orodha ya majina ya viongozi wapya waliopendekezwa kufuatia makubaliano baina ya upande wa wengi na upande wa wachache katika bunge la taifa kuhusu majina hayo. Mrengo wa wabunge wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga awali walitofautiana kuhusu majina ya wabunge waliopendekezwa kuongoza kamati zenye ushawishi mkubwa ambazo uongozi wake ulikuwa umeshikiliwa na wabunge wanaomwegemea naibu rais William Ruto. Kevin Wachira na taarifa kamili.
Badi Twalib ambaye anahudumu kwa muhula wa pili kama mbunge wa Jomvu aliondolewa kutoka kamati ya bunge kuhusu bajeti na makadirio. Kutimuliwa kwake kukifuatia shoka dhidi ya wabunge wa upinzani waliokisiwa kwenda kinyume na mipango ya chama na kumkumbatia naibu wa rais William Ruto. Na shoka la ODM halikukomea hapo, baada ya mwenyekiti wa tawi la chama hicho huko Mombasa kutangaza kwamba mbunge huyo pia ameondolewa kama mwenyekiti wa kamati ya hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo ya bunge.
Nataka nieleze kwamba kwa sababu ambacho tuliamua kamati ivunjwe nyuma ni kwamba kamati yote asilimia 90 ama 95 yote ilikuwa ni kamati ambayo inafanya kazi na Mheshimiwa Badi Twalib. Na tangu Mheshimiwa Badi Twalib aanze kwenda na mrengo ule wa Tangatanga, wale wanati wa Jomvu ambao walikuwa wanafanya kazi katika komiti wame neglect kazi za chama.
Nafasi ya mbunge huyo sasa imechukuliwa na mwakilishi wa wadi wa Mikindani Renson Juma kama kaimu mwenyekiti. Mbunge huyo anashutumiwa kwa kuasi masuala na kanuni za chama. Wakati huo huo, bunge la kitaifa linatarajiwa kuandaa kikao maalum hapo kesho kuidhinisha mabadiliko katika kamati za bunge. Wabunge waliokisiwa kuwa waaminifu kwa mchakato wa BBI kama vile Kanini Kega wa Kieni, William Kamket wa Tiaty, Muturi Kigano wa Kangema wanatarajiwa kuchukua rasmi uongozi wa kamati zenye ushawishi ambazo uongozi wake awali ulishikiliwa na wabunge wanaounga mkono naibu wa rais William Ruto.